Nimewasikiliza wafanyabiashara hapa, nimesikiliza na zile hoja za uhitaji wa biashara kubwa za jumla kuanzia hapa. Naomba niweke wazi maelekezo mahususi kwenye hili. Kumekuwepo na utaratibu wa wageni, watu ambao sio raia wa Tanzania, wanakuja wanafanya biashara mpaka za uchuuzi ambazo zinaweza zikafanywa na vijana wa Kitanzania. Kila eneo, kila eneo naona huku na huku na huku na huku na huku na huku. Tulipitisha sheria kuhusu biashara ambazo hazitakiwi kufanywa na mgeni, zinatakiwa kufanywa na Watanzania. Nimwelekeze waziri wa kazi, waziri wa viwanda na biashara, waziri wa TAMISEMI pamoja na waziri wa mambo ya ndani na taasisi za kwenye hizi wizara waitekeleze hii sheria. Wapite watakavyoweka vikosi kazi hivyo, wapekue upya vibali walivyowahi kutoa, wapekue upya leseni walizowahi kutoa, ili sheria tuliyopitisha, sheria ya Bunge inayotaka kazi za kufanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania, biashara zinazoweza kufanywa na Watanzania zifanywe na Watanzania. Na hivyo hivyo tulipitisha sheria mpaka ya manunuzi kwa ajili ya Daktari Samia Suluhu Hassan kutaka uchumi wa nchi hii umilikiwe na Watanzania. Tulipitisha sheria ambayo inataka wakandarasi wazawa wapewe kazi, na kama wataajiri wageni wataajiri wao kama wao. Hizi sheria zilizopitishwa zikatekelezwe. Leo hii tumeona madhara kwenye mambo ya usalama yaliyotokea. Wanatokea hawa watu wageni wanapokuja, na sisi Watanzania kwa wema wetu na utu wema wetu tunachukulia kawaida. Tunaenda kwenye nyumba tunapangisha dola 5,000, halafu yule tuliyempangisha mle ndani anapangisha watu wengine 60. Wewe anakupatia 5,000, yeye anapokea 30,000. Anarundika watu wako mle ni wageni, hakijulikani wanachokifanya. Yeye mwenyewe aliyejenga nyumba hajulikani, kinacholipwa hakilingani na hiyo. Kila mmoja mwenye nyumba yake, fuatilia ujue yule uliyempangisha ndani anakaa na watu wangapi. Ndio huu wema wetu wakati mwingine unatugharimu. Tulivyowaambia kuna watu wengine walikuja hapa ni watu wa nje, wengine wakawa wanauliza wamepitaje. Sisi ndo tunawapitisha, hawafikii nyumba za wageni. Tumewapangisha na yule aliyefika pale kawapangisha kinyemela, na sisi hatuangalii nyumba zile zina watu wangapi. Wewe unapewa 5,000 uliyejenga nyumba, unahangaika kulipa kodi, unahangaika kulipa mpaka na luku, alafu mwenzako yeye anapokea dola 30,000 zingine. 30,000 ni karibu milioni 90. Sasa mamlaka za serikali za mitaa pamoja na wamiliki wa nyumba, twendeni tukapitie upya haya, na mamlaka zinazosimamia leseni na zinazosimamia kazi, pitieni upya leseni hizo. Huu wema huu ambao unaunguza mikono yetu, haya tusiyakubali. Kasi ya watu kurundikana kwenye nyumba moja moja imekuwa kubwa, alafu wewe mpangaji unapangishwa kwa dola 5,000, unapangisha kwa milioni 10, mwenzako anaenda anawapangisha milioni moja moja watu 80, anapokea milioni 80. Wewe unapokea milioni 10, yeye anapokea milioni 80. Kwa hiyo hili ni la serikali, lakini pia na la mtu binafsi. Kila mmoja mwenye nyumba yake, mwenye hoteli yake, Lazima tuendelee kuangalia, umempangisha lakini mle ndani yeye kapangisha kina nani? Unapangisha biashara anaweka tu hapo mbele, kule nyumba ndani yake anarundika. Wengine wanaweka kwenye, unampangisha nyumba moja, mle ndani wanarundika makontena, yanakuwa nyumba za kuishi watu, wanarundikana kama viazi mle. Wanachofanya haijulikani, hawaripoti kwa mtu yeyote, hawalipi kodi. Watanzania tuwe na wivu na nchi yetu. Kama serikali itakuwa inapambana na watu wa aina hii, alafu sisi tunawakarimu, tunawaficha, ama bila kujua tunaruhusu tu watu wanajikalia. Wewe unakuwa unatumiwa tu M-Pesa yako kwenye benki ama unapewa kodi yako kwenye benki ama M-Pesa, mwenzako amerundika jeshi zima kwenye nyumba. Haya si mambo mazuri kwenye nchi yetu. Jamani, tunasikilizana? Ndio, lazima tuilinde nchi yetu kwa wivu. Lazima tuwe na wivu na nchi yetu. Mengine ndio yale tunawarundika pale, wengine wako pale yako busy kutukana nchi yetu. Alafu nchi zao ziko corrupt. Yaani rushwa ya diwani tu kwenye nchi yetu hapa ingeangusha nchi. Wako busy Tanzania, Tanzania. Lazima tulinde nchi yetu kwa wivu. Hii rasilimali wala sio ubaguzi. Kila mtu kapewa nchi yao. Tanzania ni ya Watanzania. Kama mtu atatoka kule kwingine, lazima afuate taratibu na lazima ujio wake unufaishe nchi yetu. Hapa sio shamba la bibi la kuja kuchuma. Ndio. Sasa ishapanda, nishataka kuongea Kinyiramba mtogo hapa Nzilani kwamba ni mtu wa matunda ya porini yaliyoko njiani kwamba anapita tu na kuchuma. Lazima watu waiheshimu Tanzania. Mmenipata ndugu zangu? Mengine tutamalizia katika vikao vingine. Asanteni sana, na leo nilipita tu kusalimia. Mungu awabariki sana. Pokeeni salamu za Mheshimiwa Rais katika mwaka mpya na mwaka wote 2026. Mungu awabariki, asanteni sana. Mungu ibariki Tanzania. Haya, asanteni sana, asanteni sana, asanteni sana. Asanteni sana. Amina, asanteni sana, na mimi nitazifikisha salamu zake. Asanteni sana. Haya, asanteni sana.